Leo nitakufundisha kwa muda mfupi kuhusu mental health and how we can navigate, how we can thrive kwenye industry ya aviation. Mental health ni changamoto ya kila mmoja, wote. But how can you navigate kwenye industry ya aviation uko mentally fit, uko mentally stable? Na natamani tuangalie hapa baadhi ya vitu. Na kuna muda nitastop baada ya kumaliza my few slides, alafu nitaruhusu a little bit of a discussion. Secretary ameniruhusu niwaruhusu muulize maswali machache. And a little bit of a discussion. Kwa hiyo nianze kuuliza swali. Wangapi career yako ya kuja kwenye aviation, it was your passion and right now you're living your passion? Nyosha mkono. Shusha. Wangapi uko tu kama muujiza? Yaani ungepewa fursa nyingine ya kuchagua huku nyuma, ukuwahi kuchagua sana. Ni mazingira, ni kama gogo linapokuwa kwenye mto, maji yanalipeleka maji yanapotaka, sio gogo linapotaka. Nyosha mkono. Okay, ngoja niulize hivi. Wangapi career yako ya aviation leo, it was never your passion, never your first choice? Shusha mkono. Changamoto za mental health zinaanzia hapo. Na uhakika nimeuliza maswali mawili, lakini kuna watu ambao hawajanyosha kwenye la kwanza, hawajanyosha kwenye la pili. Hao ndio riski kubwa zaidi, kwa sababu hao hawajui walikotoka, walipo, wala wana. Let me surprise you. Waingereza wanasema no research, no data, no right to speak. 60 to 65% of Tanzanians, asilimia 60 mpaka 65 ya Watanzania wanaamka asubuhi, wanakwenda na magari yao na public transport vile vile makazini walikosomea hizo vitu wanaenda kufanya. 60 to 65% they are not having a purpose with what they do, they go to do. Yaani maana yake hawafurahii kile wanaenda fanya, ila wanapata mshahara. Sasa ngoja nikwambie siri moja. Kufurahia mshahara sio kufurahia kazi. Unanielewa? Unaweza ukafurahia mshahara lakini usiwe na furaha na nini? Na kazi. Sasa ngoja nikwambie, ukifurahia kazi, mshahara hauwi the first priority. Majukumu yanakuwa first priority. You find happiness in doing the task. Hao ndio watu ambao tafiti zinasema wana better mental health. Hawa. Tafiti za kisayansi zinasema watu wengi wanakufa siku za Jumapili kuanzia mchana kwenda jioni. Inaitwa late afternoon syndrome. Kwa nini? Wengi ikifika Jumapili, Jumatatu kuna kitu kinakwambia kesho kazi. Unaanza kuwaza nimuue nani niseme kafa, nimuuguze nani niseme kalazwa, na mudu bosi si mudu bosi. Katika ule muda watu wengi wanapata mental challenge kwa sababu wanatafuta mbinu, na ndio maana kuna neno linaitwa Blue Monday. Mshaulisikia? Unafikiri kwa nini inaitwa Blue Monday? Ndio maana kwenye psychology hatushauri sana uweke sensitive appointments on Monday, kwa sababu mnaweza msidiscuss vitu sensible, kwa sababu kuna wengine wana hangover ya pombe, kuna wengine wana hangover ya hangover. Yaani ana hangover juu ya nini? Inaitwa Monday hangover. The mental health stability on Monday is not good for everybody. Ndio maana utakuja kuangalia Monday hata ukiwa barabarani, hususan kwenye traffic city kama Dar es Salaam. Be very careful. Kwa sababu watu Vurugwa. Mondays. Chunguza hata migogoro kwenye mahusiano yako, unaweza kukuta Monday inaongezeka. Hello. Okay. Sawa. Nina picha nne pale, naona unaziona. Unaweza kuniambia ya kwanza yani mtu nyosha tu mkono niambie ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu tutaendelea. Ya kwanza inamaanisha nini? Daktari? Meditation. Ngapi mnajua meditation? Okay. Meditation ina contribution yoyote kwenye mental health? Yes, very good. Na wanafunzi darasa zuri. Ya pili? Ya pili, naomba mkono basi. Tuwe darasani leo. Sleep. Yaani naweza nikatumia slides hiyo hiyo moja tu kufundisha mental health ikamalizika. Sleep inachangia vipi mental health? Sleep inachangia vipi mental health? Au kutokuwa na mental health stable? WHO wanashauri tulale muda gani? Eh? Eh? Masaa kwa mtoto? So the right data is 6 to 8 hours is reasonable kwa mtu mzima. Mtoto anakwenda 9 mpaka 10. 6 to. Ukienda nyumbani au ukiwa na muda wako, Google utafiti umefanywa na University of Columbia wa kuangalia, unaitwa Why Do We Sleep? Wameangalia, wamefanya tafiti, quantitative research, kuangalia watu wanaolala masaa 6 kushuka chini. 6 kushuka chini. Sitaki kuambia matokeo yake, lakini ni mabaya. Niliposoma ule utafiti, nilienda kununua sleeping couch nikaweka kwenye ofisi yangu. Unafahamu sleeping couch eh? Ile unaweza kaa na unaweza kufanya nini? I had to go and buy that na kuweka ofisini kwangu ili niwe nalala kuongeza ongeza kile cha usiku. Lakini kitu kimoja, kwa sababu naongea na wanawake, nitakwambia hii moja. Hii nyingine utasearch wenyewe. Wanawake wanaolala less hours wana changamoto kubwa za mental health, lakini one of their biggest psychological disorder, wanawake wanalala masaa 6 kushuka chini frequently, mara kwa mara, wanapata changamoto moja inaitwa HSDD, Hyperactive Sexual Desire Disorder. Hyperactive Sexual Desire Disorder. Unashangaa hamu ya sex inafanya nini? Inakufa. Tunakuona umependeza. Tukiangalia tunasema baba watoto anafaidi. Kumbe na miezi 4 5 unayatafakari yaliyo juu mbinguni peke yake. And that is a higher number of women tulionao leo. I'm a counselor. I speak to these people every day. Kulala huko huko kunamsababishia mwanaume orgasmic impairment, lakini kunaua testosterone yake kwa 60%. By the way, testosterone ya mwanaume kwa kukosa usingizi wa kutosha inazeeka miaka 10 zaidi ya age yake alionayo. Sasa shangaa, wewe unashindwa kulala vizuri kwa sababu ya stress na kazini, na mume wako naye vile vile mnakutana. Wewe una HSDD, yeye ana testosterone issues. Mkikaa mna discuss wapangaji, mitungi ya gesi, dada wa kazi, nyumba tumepaua hatujapaua, viwanja, misiba, kwa sababu you have nothing, nothing to talk about yourself. Sleeping. Sleeping. Ya tatu? Ya tatu? Ya tatu? Uh-huh. It's an apple. I know it's an apple. Inamaanisha nini labda? Eh? Uh-huh. Nutrition, healthy eating, sawa? Healthy eating is an aspect of mental health. Ni aspect of mental health Eat well, not eat much. Kuna watu hawezi kumudu hisia zake buffet ikipangwa. Yaani training na mkutano unaenda vizuri kabisa kabla hawajaleta yale mabakuli. Yaani yakiletwa pale, hata kama ndani yana maji peke yake, hawezi kusettle. Ndani yake kuna vitu vinavuruga, sijui ni samaki, sijui ni magimbi. And your mental health is disturbed kwa concept ya msosi peke yake. Sasa ile alama inamaanisha eat well, not eat much. Ukienda kwenye harusi utagundua kuna watu wengine ukipanga naye foleni, akifika kwenye buffet anakuwa mkali kabisa, ongeza ongeza paja hilo. Wewe vipi, tunaona tumeisha. Sasa ngoja nikwambie, it is an aspect of low mental health unaposhindwa kumanage hisia zako kwenye kitu kama chakula. Tunasema una low emotional intelligence au una changamoto ya afya ya akili. Nyingine? Eh? Fitness. Hiyo sina haja kusema. Oh, nitaisema baadaye kidogo. Ya mwisho? Ya mwisho? Eh? Ya mwisho? Eh? Heartbeat. Eh? Relationship. Sasa hii mara nyingi watu wanasemaga vitu viwili, which is right? Which is right? Moja ni hiyo relationship. Ya pili? Ya pili? Healthy physical health. Umeshakwenda kwa mtu aliyelazwa ukaona wamemwekea vile vinyanya, alafu ukiangalia kwenye screen kuna pulse, inaitwa pulse kama hivi. Ushaionaga? Inafanya fanya hivi. Mtu akifa inakuwaje? Unagunduaje kwamba mtu kafa? Unakuta mstari umepiga. Ukikuta imekaa hivi unajua bado mlipa kodi yupo. Ingawa wengine wanatafsiri ule moyo kama relationship ambayo ni sio casual relationship, sio corporate relationship, intimate relationship. Ndio zinawakilishwaga na moyo mwekundu au intimate relationship, pale ambapo kuna mahaba. Na one of the industry ambayo ina disturb mental health kwa kiasi kikubwa ni relationships. Love. Sasa ngoja nikupe utafiti. Huo ni utafiti. Women in aviation often experience more mental health issues than males. Males in aviation, including more prominent occupational stress. Na usisahau tuna type mbili za stress. Kuna occupational na kuna personal. Kuna stress za kazini na kuna stress za nyumbani. Unaweza ukawa una occupational stress kubwa ina disturb your mental health, lakini nyumbani uko vizuri na mume wako na watoto wako na ndugu zako na mkwe wako, una shida. Kwa hiyo una deal na za occupation. Unaweza ukawa una za personal, nyumbani kuko terrible, lakini kazini unapamudu. Unamudu bosi wako, mambo mazuri. Majority tuna zote. Nyumbani umesasambua na kazini nako ndio kazi hata uipendi, umejikuta tu huko huko. Na bahati mbaya, let me tell you, you will never and you can never and you cannot limit, weka border ya kwamba stress za nyumbani sitaki zifike ofisini na za ofisini sitaki zifike nyumbani. Unaweza ukachora mstari? Can you do that? 3 weeks ago mama mmoja amenipigia kutoka Serengeti asubuhi when I had my breakfast, ananiambia, "Dr. Mauki, naomba unisaidie. Nimemwagia mtoto wangu maji ya moto nikiwa namuogesha. Nimemwagia mwenyewe kwa sababu alikuwa ana behave wakati nataka nimuogeshe niwahi kazini." And that lady works in one of the hotel Serengeti. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nimekaa nimechunguza, sio hasira za huyu mtoto, ni hasira za baba yake alinipigia jana, ambaye huyo baba yake is irresponsible kumtunza huyo mtoto. Kwa hiyo ameamka na stress za marital amezipeleka kwenye parental. Unaona tofauti eh? Nikamuuliza maswali machache, nikamwambia huyo mtoto sasa hivi Akalazwa hospitali, nani analazwa naye? Yule baba au wewe? Akaandikiwa bili kubwa, nani analipa? Yule baba ambaye ni responsible au wewe? Akatoka na makovu ambayo hospitali imeshindwa kuya smoothen, ukawa unayaona kila siku ukimuona yule dokta wako. Nani anaumia? Yule baba au wewe? Kwa hiyo huwezi kuchora mstari. Ni vizuri ujifunze ku manage your stress to build your mental health kokote, whether is personal au whether is occupation. Na huko kwenye stress ya occupation na personal pia tuna aina mbili. Kuna stress za kujitakia na za kutakiwa. Kuna ambazo you are not responsible kwa chochote, umesababishiwa na mazingira au na ofisi au na timu unayofanya nayo kazi au na mazingira ya kazi, hujafanya chochote kuhusika. Lakini kuna zile ambazo wewe mwenyewe umehusika. Tena unaweza kuta kinywa chako ulisema maneno mawili matatu yakakuletea stress, ukajuta. Hiyo ndio stress za kufanya nini? Za kujitakia. Utafiti unaendelea unasema instances of gender-based discrimination. Sasa haya ni mambo ambayo tafiti zinaonyesha kwenye women in aviation yanawafanya wanakuwa na deteriorated mental health. Moja, gender-based discrimination. Kuna abuse kwenye aviation. Tafiti nyingine, harassment. Harassment tunajua ziko nyingi, sexual, emotional, nyingi, social, lakini pia hostile working environment. Wangapi mna accept kwamba mazingira ya kazi kwenye aviation yanaweza kuwa na changamoto kwa wanawake? Is that true? Is that true? Hivyo ndivyo vinaweza vika create obstacles kwenye women in aviation. Sasa anasema hayo mambo yana erode, yanamong'onyoa job satisfaction, kufurahia kwako kazi yako, kumwambia mtoto wako I am proud of this job, natamani na wewe. Wangapi wanatamani watoto wao wafanye kazi hiyo unafanya wewe? Shusha. Wangapi utamani? Umenielewa? Hey, you have a reason. Kwa nini utamani mtoto wako aende huko? You have a reason. Mama mmoja alikuwa anafanya kazi na SAM. He's a very senior auditor. Alikuja akaniambia, Mauki, nakuletea vijana wangu, naomba uwaconvince waondokane kabisa na audit, maana wote wanataka kusoma audit. Nikiwaambia kwa nini unasoma auditing, wanasema mom is successful. Akasema Mauki, I have suffered in this career. Mimi kazi yangu nataka kufanya hivyo vitu wewe unafanya. I want to talk to people. Nimeishi maisha miaka 30 nakaa mimi na kompyuta kwenye chumba kimoja. I hate. Nikamwambia sasa wewe passion yako ilikuwa nyingine. What do you know about them? Maybe wao passion yao ni auditing. Now that's a warning kwa mzazi. Unapomkataza mtoto career, ufahamu unamkataza kwa sababu ya matakwa yako, ya passion yako, ya purpose yako au ya kwake. Tunaelewana wale wazazi eh? I have a parenting book pale nje. Ukiiweza itakusaidia. Sasa hivyo vitu vilivyotajwa hapa kwa women in aviation, hostile working environment, harassment, changamoto zote zinaua satisfaction ya kazi, alafu pia zinaua mental health yetu. Wangapi mnakubaliana na mimi kwamba when your job satisfaction is low, performance yako inakuwa affected? Nakubaliana na mimi? Satisfaction ya kazi is not good. Na sio zote zinaletwa na mazingira ya kazi. Nyingine inaweza kuletwa na mahusiano yako na bosi, sio? Hivi unajua unaweza ukahama ofisi kwa sababu tu ya mahusiano yako na bosi. Yaani akakuminya kwenye kona, mjusi anasubiri. Akakuminya kwenye kona ukahama. Ukatafuta kazi nyingine kwa sababu tu ya mahusiano. Nilikuwa nafundisha leadership juzi Serena kule Arusha, nikatoa utafiti mmoja unaosema watu wamefanya tafiti kwenye corporate, 86% ya watu wameondoka kwa sababu wanasema I was not appreciated. Do you know that Unaweza kupata changamoto ya mental health kwa sababu umekosa appreciation. Yaani watu hawatambui mchango wako. You are working, unatoi, unafanya kazi, una deliver, halafu nobody is appreciated. Nobody. Tena mwingine anaweza kukuuliza, mbona unafanya zaidi siku hizi? Mbona zamani ulikuwa mvivu? Lack of appreciation. Sasa ngoja nikupeleke sehemu nyingine. Nataka nikuonyeshe unachotakiwa kuwa nacho ni hili neno hapa juu, wellness. Naomba wote tuseme wellness. Unachotakiwa kuwa nacho ni kumaintain kitu kinachoitwa wellness. Yaani sio tu uwe na mental health, lakini uhakikishe uwe una physical health na hizi health nyingine hapa. Hapa. Unaona, anasema the state of being in a good health. Hiyo ndio wellness. Uwezo wa kuwa kwenye good health. Sasa health sio tu physical. Health sio tu physical ya madaktari wa mwili. Tuna health kadhaa hapa. Na kama huwezi kutiki hizi boxi au hizi health zote, una changamoto. Means wellness yako ina changamoto. Your wellness is questionable. Health ya kwanza, physical health. Tunazungumza kuhusu nini? The body. Hauwezi kusema umefanikiwa kama afya yako ina mgogoro mara kwa mara. Kuumwa sometimes is okay, lakini imagine mara kwa mara, mara kwa mara una kikohozi akiishi kila siku, wewe mdhaifu tu. Kuna watu ambao mpaka ofisi wanashangaa, mbona kila siku anaaga, kama anaumwa. Yaani akiumwa hichi kikitoka hichi kinakuja hichi. Alafu ameshazoea, anasema ule ugonjwa wangu. Kile kifua kimerudi. Kifua cha nani? Kile cha na anakuambia kabisa, mimi situmii hizo dawa, na dawa zangu. Mimi siendi kwa kila dokta na dokta wangu. Mimi siendi kila hospitali na hospitali. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ogopa sana kusema una dawa zako, una ugonjwa wako, utaumiliki na kwambia utaenda kukopa nao benki. Physical health. Ya pili, emotional and psychological health. Hakikisha ili uwe na total wellness, hakikisha una afya ya hisia na afya ya psychological. Sasa hapa nyingi zinaharibikia kwenye nini? Mahusiano. Mahusiano. Unapeleka vita na mama mkwe, huwezi hiyo vita. Atashinda. Atashinda. Kuna wengine mko unajua kabisa unachukiwa na mama mkwe. Peleka kitenge, peleka hela, peleka nani vocha, anatumia, anapiga vyote na anakuchukia. Unajiona kwamba wewe ndio the most educated kwenye wale wa mume wako nyumbani kule, bado unachukiwa tu na elimu yako. Tena unaambia ndio inakufanya unakuwa kiburi. Alafu bora uchukiwe hivyo, alafu mume wako yuko on your side. Kuna wale ambao unachukiwa hivyo na mume wako anamwambia mumwambie, nishamwambia nimechoka. Emotional and psychological health inayumba. Inayumba. Communication inapokosana kwa relationship, emotional and psychological health inayumba. You can't communicate na mume wako au na ndugu zako, you cannot communicate. Huwezi kucommunicate, kuwasilisha expressions zako za kihisia. Mume wangu, this is, napenda kwa kweli ukinishukuru baada ya chakula. Huwezi communicate hiyo. Unasema, mbona ushukuru sasa? Ukipewa ushukuru, usipopewa sasa sikupi tena. Unashindwa kucommunicate, unaathiri afya yako ya hisia na nini? Psychological. Ambia mume wako, how do you want him to treat you in bed? Ambia yeye hivyo. Communication. Hello. Ya tatu, spiritual health. Sayansi inaniambia human being is physical, social, is biological, is spiritual. You are not mentally stable. You are not, wellness yako haijakamilika kama Your spiritual relationship is disconnected. Your spiritual health is disconnected. Wangapi wamesoma kwa kitabu kinaitwa Ikigai? Ushakutana nacho mtaani? Msoma? Kama unapenda kusoma, tafuta kitabu kusaidia kinaitwa Ikigai. Iki hivyo hivyo Ikigai. A I K I J ile G A I. Ikigai ni neno la Kijapani na huo ni kitabu kinawakilisha utafiti uliofanywa Japani. Ikigai ni neno la Kijapani linamaanisha purpose. Purpose. Kitabu kidogo wamefanya tafiti kwa nini ndio inaongoza kwa watu kuishi muda mrefu. Japani kuna kitongoji kanaitwa Okinawa. Katika watu 100, watu 25 wana miaka zaidi ya 110. Wamechunguza kwa nini wale watu wanaishi. Hao watu waliokuwa wanafanya utafiti walikuwa wakipita kwenye nyumba za watu, wanasikia watu wanaimba happy birthday, wanaenda wanajua ni mtoto, wanakuta mtu anahama 95 anaenda 96. Kwa nini hao watu wamekuja kugundua wale watu wana kitu wanaita three connections, wanazidumu nazo kama jadi. Moja, connection with people, relationships, social health. Mbili, relationship with nature. They eat natural, they walk natural, they live natural, air natural, everything is natural. Na tatu is connection with supernatural. Vertical relationship. Mungu. They live long. If you lack those mazingira kwenye maisha yako, somewhere somewhere kuna vitu vinasaka. Wale wanafahamu Ulaya pamoja na Marekani, kuna siku kwenye shule, kuna siku ambao wanafunzi wanaendaga bila viatu. Kwa nini? Wanajaribu kutafuta mazingira wakanyage hata chini waguse nature. Umewahi kugundua ukienda Ramada, hapa Ramada, vyumba vinavyoangalia Mbezi Beach na vyumba vinavyoangalia bahari ni bei tofauti. Ushaigundua? Unafikiri ni kwa nini? Why? Eh? The more you face your nature, you become expensive. Kwa nini unafikiri kwenye miji mingine the more unaenda mlimani au plots za baharini zina bei kubwa kuliko plot ya Goba? The more unakaribia nature, maisha yako yanakuwa quality inaongezeka. Kwa lazima iwe expensive. Ndio maana unaona sasa hivi dunia inahama kwenda kwenye mafuta na kwenda kwenye natural resources. Because it is expensive kuwa karibu na nature. Lakini sasa hii spiritual ni ile issue ya wewe na kwa watu wa Far East hapo wanafanya zile yoga na meditation. Watu wa East kule Muslim, dua, Christians, God. Lakini wako wengine ambao ukienda kwa Wamasai, wako wengine mpaka leo anaamka asubuhi anaangalia Oldonyo Lengai, anaabudu ule mlima mpaka leo. That is a connection na supernatural. Regardless huyo unayemwabudu anajibu au ajibu, lakini the fact kwamba una hiyo connection, you become stable ndani yako. Wangapi wanaamini hiyo? Nyingine, social health nimeshaizungumza. Alafu ya mwisho ni mental health. Sasa ukikosa hizi afya zote, wengi tunaangalia sana afya ya mwili kwamba, na kama umegundua the traditional model ya bima ya afya ni physical, sio physical. Watu wengi wanakuja ofisini wanakuambia, Mauki, unapokea nani ya bima ya afya? Ambia hakuna, hawana category ya mental health, hawana. Wanaamini hiyo ni sawa, utapambana na wewe na mwenyewe, utaomba Mungu atakusaidia. Hawaconsider kwamba ni afya. Very few category ambao wameanza kuopt hiyo. One of my client ambao tuna provide hiyo ni Puma, TCC, ambao they opt that. Fanya kazi Vodacom mpaka au kuja ofisini kwangu na tunachaji ofisi. Kwa nini? Ausigili akiwa na mental health, watoto wako wamesumbuka. Watoto wako wakisumbuka, kazi yako imefanya nini? Imeharibika. So when we are talking of health, tunapozungumza kuhusu afya, uwe na picha ya wellness, totality, mental health ikiwa uko ndani. Sio tu kuwa mwili uko sawa, mahusiano yako na watu wengine yako. Nilikuwa na kesi moja Dodoma, Familia moja ilikuwa ina very poor relationship na majirani, na wamewaambia watoto wao kwamba msicheze na hawa majirani, ni wachawi. Siku moja ile nyumba ilipata moto wakati watoto wakiwa ndani. Hakuna jirani alienda kwenye ile nyumba. Ilipomaliza kuungua, wakawapigia wale, yule baba na yule mama simu, kuna shida nyumbani kwenu. Walipokuja wakakuta fire, wanazima majivu, sio nyumba, wanazima majivu. Watoto wao wawili wamefia mle ndani. Relationship na majirani. Kwa kama huwezi kutick hii, tunasema wellness yako ni shida. Kwa badala ya kuangalia tu mental health, ni vizuri pia uangalie the totality. The physical health, emotional and psychological health, afya yako ya hisia, afya yako ya mahusiano yako na watu, lakini vile vile afya yako ya spiritual. Sasa naomba kuna sentence nimeandika hapa chini. Naweza kusoma sentence ya mwisho kabisa? 1 2 3. Hizi afya zote nilizokuonyesha hazisimami independently, zina uhusiano na zina link. Sasa moja nikuonyesha tu link moja hapo, hiyo hapo. Angalia namna ambavyo hisia na emotions ambayo ni psychological ina interaction ya hali ya juu na mwili wako. Angalia, ukikusanya hasira kwa muda mrefu moyoni mwako na akilini mwako, unapata tatizo la nini? Ini. Sasa angalia nikufundishe. Hii ni kazi yake ni kuchuja sumu. Wewe hunywi pombe zenye sumu, hujawahi kunywa sumu, lakini unaenda unakuwa diagnosed na shida ya ini na haliko kwenye ukoo wenu. Chunguza hisia zako. You bank anger and unforgiveness. Husamei na unatunza sana nini? Hasira. Hizi bora ungekuwa shinda bado upate ini la haki. Aya, grief. Grief inafanya nini? Ina weaken asthma. Ina weaken your lungs. Kama ulikuwa hujui, more than 45% ya asthma inasababishwa na watu walio na stress na grief. Tafiti zinaonyesha wakati wa COVID watu wengi waliokufa walikuwa ni watu ambao wameshafiwa. Kwa vifo vilikuwa vinaambaa zaidi kwenye familia moja, kwa sababu ulikuwa ukifiwa una develop grief na hofu itakapopanda ina weaken your lungs. Then ukipata ka COVID kadogo unaondoka. Worry ina weaken vitu gani? Your large intestine, utumbo mkubwa. Hofu za mara kwa mara, hofu za maisha. Nikistaafu itakuwaje? Yaani kuna watu wengine hana haja ya hofu lakini ana hofu. Yaani yuko kwa mahusiano akasema hivi siku nikiachwa, hivi siku nikikosa, yaani hana hata haja ya hofu lakini ana hofu. Yaani kuna watu wengine ukiongea tu watoto wanafanya hivi, tumbo la uzazi, tumbo la uzazi. Kisa tu kuna mtu ameongea mtoto wa mtu kabakwa. Worry inakuwa kubwa. Kwa sababu you worry about your kids. It's okay to be sensitive, lakini sio vizuri kubeba worry. Sasa ngoja nikwambie, 45 to 55% ya watu wenye ulcers worry, hofu. Kuna uhusiano mkubwa sana wa ulcers na hofu. Siku hizi kila mtu ana ulcers karibu. Kila mtu. Yaani ukienda kwenye party za wadada kila mtu ana ulcers. Mbona uliishi na ulcers? Mpaka mimi nawaambia na mimi nayo. Yaani kama vile ni kitu, ni simu ya iPhone na ulcers. Uliishi na ulcers. Yaani unajiona kama huna vile wewe mkala. Yaani imekuwa fashion. Ulcers kwa kiasi kikubwa ni emotional issue. Kuna ulcers na kuna constipation. Kwenye hiyo hiyo worry. Unajua constipation? Yaani siku hizi kuna wateja wanakuja ofisini kwangu wana constipation. Kuna mmoja alikuja miezi miwili iliyopita, ametimuliwa, alikuwa branch manager huko mkoa fulani, sitaki kutaja, na benki fulani sitaki kutaja. Ameshapata constipation tatu. Zikamzidi, Unafahamu kupata constipation kuna nyama inatoka, eh? Ile nyama wanaenda kufanyia nini? Minor surgery. Wameikata mara ya kwanza wakairudisha, stress zimeendelea, ikatoka tena. Wakamfanyia minor surgery wakairudisha, ikatoka tena. Nikamwambia provided you are not dealing with the stressor, hiyo nyama itazidi kufanya nini? Utaamua ufungue nayo bucha au ufanye nini? Itatoka tu kwa sababu tatizo liko pale pale na stress haiko pale pale. Tukamwambia sasa, mama, kaa to deal na tatizo. You are worried kwanza kufungwa, lakini you are worried kupata kazi tena kwa sababu umeshakuwa blackmailed kwenye bank. Nikamtoa huko, alikuwa na kapito kake, akanunua Uber zake mbili, wakaanza kumletea letea hela, akaanza kuondoka kwenye ile kesi, hakufungwa, akaanza kuondoka kabisa kwenye kwamba nitaajiriwa. Ile nyama haikuwahi kufanya nini? Kurudi. Constipation ikaisha. Hello. Stress. Sasa stress ndio mbaya, maana zinapiga vitu viwili na vingine vingi. Your brain and your heart. Kuna kitu kinaitwa cardiovascular diseases. Daktari anaelewa zaidi hapa. Cardiovascular diseases zote zina impact kubwa ya stress. Angalia level ya high blood pressure sasa hivi. Level blood pressure sasa hivi. Angalia level za heart attack, heart failure. Sio vile vya kukaa na mtu Muhimbili muda mrefu. Yaani vingi vya sasa hivi ni yule dada tuliyekuwa naye wapi pale. Wakati kwenye foleni yule wa mwisho. Alifanya nini? Akufa. Ameanguka. Few months ago kuna jamaa alikuwa anampeleka mke wake Aga Khan. Amepita hapa, ameenda kwenye hiyo taa hapo ambapo mjini au kwenda Aga Khan. Taa zimemaliza kuwasha, mke wake anamwambia twende. Kalala kwenye steering. Twende. Anampeleka wife. Kafa yeye. Wife akaanza kupiga kelele, kumbe jamaa ameisha. Lakini brain umesha hivi unasikiliza taarifa na watu wanaumwa, umeshasikia level ya brain tumor ilivyokashesha sasa hivi, eh? Mauvimbe ya nini? Brain, level of stress. Lakini achana na brain tumor, inaweza kuwa kubwa sana. Level of your memory is affected. Sasa hivi watu wanasahau. Na uhakika hata tukimaliza hapa kuna watu watasahau vitu humu ndani. Ukiona your memory is affected, unasahau ovyo. Stress level imefanya nini? Ongezeka. Mama mmoja akaniambia, yani mimi kwa miezi mitatu kile kimenitokea, ni kila ndizi naweka ganda kwa pochi, ufunguo natupa kwenye dustbin. Kwa kila akienda kwenye gari akiangalia kwenye pochi anakuta na nini? Ana ganda. Nikamwambia chunguza maisha yako, kuna kitu kinaendelea. Akaniambia it is true, napitia kitu hichi. Stress level ikiongezeka, your brain is affected. Na baadhi ya vitu ambavyo uta experience vingine ni kama kukosa usingizi. Unaenda kitandani mapema upate usingizi. Wangapi umeshakutana na hiyo? Upate usingizi, umeenda mapema kitandani unashangaa umepata usingizi masaa mawili ya asubuhi. Upate usingizi kabisa. Sasa hizo nimeshakuonyesha ni zile wellness nilizokuambia, types of wellness nimeshazitaja kwenye zile health. Kwa hiyo sina haja kupoteza muda sana hapa. Kuna mama anaitwa Carol Ryff. Nimemchukua huyu kwa sababu naye ni mwanamke na naongea na wanawake. Carol Ryff ni mmojawapo wa maguru kwenye positive psychology. Carol Ryff amefanya tafiti ya kuangalia ni kwa namna gani unaweza kupata kitu kinachoitwa psychological well-being, usawa na ubora wa kihisia na kisaikolojia. Anashauri hivyo vitu vyote sita viwe balanced, yani utiki. Cha kwanza, self acceptance. Mwanamama uliyeko hapa, hakikisha unajikubali. Hakikisha unajikubali. Kuna wengine wananiambiaga mimi kujikubali kwangu kumeshindikana, kunakuwa kugumu kwa sababu mume wangu hanikubali. Unaumwa? Yaani mume wako akukubali alafu na wewe pia. Nikamwambia wife, nikamwambia wewe mama, ni mke wa mtu wewe. Nikamwambia sikupi session sasa hivi mpaka baada ya miezi mitatu ijayo. Naomba nikupe assignment. Kafanye mazoezi Jipende, ukae vizuri. Kwa nini? Aliingia ofisini kwangu, kavaa t-shirt, hajavaa hata brasia. T-shirt yake maji huku, kwa maana hiyo unajua kabisa ananyonya. Nikamwambia, kwa nini kila mtu ajue una mtoto mdogo? Harufu ya maziwa. But this is not healthy. Siwezi kukusaidia katika hali hii. Nenda kwanza katoke katika hali hii. Siku moja napita ile njia ya Clouds kule JKT, nikamkuta kavaa raba. Nikasema sawa. Miezi miwili baadaye nilikuwa game nafanya shopping, nikakutana na mtu amebeba anasukuma trolley kwenye shelf kule. Akaambia, Dr. Mauki, unanikumbuka? Nikamwambia hapana, sikukumbuki. Yule ulinifukuza. Nikamwambia, wow, pretty woman, what a woman, what a sexy woman. Kaenda kujipenda na kujikubali, amekuwa mwanamama mzuri. Nikasema jamani, kumbe iko hivi. Ile t-shirt umepeleka wapi mama? Self acceptance. Naomba nikwambie, kama haujikubali mwenyewe, huwezi kusema hata siku moja afya yako ya akili iko stable. Afya ya akili inaanza kwa wewe kufanya nini? Kujikubali. Sasa naomba naongea na wamama. Tafiti zinaonyesha wanawake ndio wanaongoza kwa kuto kujikubali kuliko wanaume. Kwa nini? Kitu kidogo kinaweza kumfanya mwanamke asijikubali. Yaani unakaa na marafiki zako alafu unajicompare mwili wako na wao. Dada mmoja amekuja na marafiki zake wakaongea, wakaambia tumemleta rafiki yetu tusaidie, tunashindwa kuelewa matatizo gani, amekuwa na poor parenting, mume wake analalamika. Nikamwambia shida yako nini? Nikamwambia mimi nahisi marafiki zangu hao wananitenga kwa sababu figa yangu haiko kama wao. Lakini nikagundua alikuwa na shida kwa sababu baba yake alikuwa hajawahi kumappreciate akiwa anakuwa. Kwa hiyo ukiangalia wadada walikuja ofisini kwangu na huyu anayelalamika ndio yeye ndio mzuri kuliko wale wengine. Naomba niwaambie kina mama kitu kimoja. Kuwa mzuri ni jambo moja, kujifahamu kwamba wewe ni mzuri ni jambo lingine. Kukubaliwa na watu ni jambo moja, kujikubali ni jambo lingine. Jambo la pili, autonomy. Autonomy maana yake nini? Mastery. Uwezo wa kumudu mazingira ulionayo ndio inaitwa autonomy. Kama wewe ni mama kule nyumbani unayamudu hayo mazingira, au kila kitu mpaka mume wako anajua kabisa kwamba hawezi kukwambia wewe, maana huja master haya mazingira. Anamwambia dada, dada naomba utanitengenezea samaki hivi. Nasema hamna shida, Jumamosi mimi nipo. Anambia hapana, mwache tu dada atengeneze, maana anajua kupika hujui. Bora dada, wewe utavuruga mambo. Kuna tofauti ya kuchemsha na kufanya nini? Na kupika. Husband anajua kabisa wewe kuchemsha unajua, kupika. Anambia baba nani, acha tu mimi Jumamosi nipo, nitashughulikia. Haina shida. Atashughulikia dada. Maana anajua atakuta ngogo zinazunguka namna hii kwenye hotpot. Autonomy ni uwezo wa kumaster mazingira ulionayo. Kama wewe ni mama, do you master the parenting? Kama wewe ni mke, do you master the wifery? Kama wewe ni mkwe, do you master the relationship? Kama wewe uko kazini, do you master? That is what we call autonomy. Ukishindwa kuwa na hiyo, your mental health is disturbed. Kama kila kitu na ufanyiwe, kila kitu unaomba ushauri, mastery yako ni ndogo. Kuna mama hapo nyumbani kila kitu wanauliza. Ila baba anakunywa vikombe vingapi vile vya sukari? Viwili mama. Ah. Kwenye utambulisho Mrs. nani hii, Mrs. nani hata kitu. Huna nini? Autonomy. Namba 3, environment mastery. Hii inafanana na autonomy. Uwezo wa zaidi kwenye mastery yako kwenye vitu vilivyoko ndani yako na uelewa wako kwenye hivyo. Environment ni mastery yako kwa external sasa, vitu ambavyo unavizunguka. Let's say kama wewe ni mama, how do you master your kids? Environmental mastery. Then positive relationship. Hii zinaanza kuanzia kwenye core relationship, mahusiano yako na mume, mahusiano yako na watoto, mahusiano zako hivyo. Kama Ukishindwa kuwa na positive relationship, ndio ile tuliyosema kule social health, nakumbuka eh? Ukishindwa kuwa na hiyo ni changamoto. Na ya tano ni purpose. Nasema ukishindwa kuwa na purpose, mental health yako stable hata siku moja. Ndio lile neno nililowaambia ikigai. Ikigai. Purpose. Hivi una uhakika unajua kilichokuleta duniani? Kama hulijibu, changamoto. Myles Munroe akasema one of the best richest place on earth is graves, kwenye makaburi. Kwa nini ndio sehemu tajiri sana? Kwa sababu zimelala ndoto za watu ambao walizaliwa wakafa hawajawahi kuzitumia. Kuna purpose ambazo hazijafikiwa ziko kule makaburi. Utajigunduaje you are living your purpose? Kama unafurahia unachokifanya. Utajigunduaje you are out of your purpose? If you are working you're only getting a salary na haufurahii unachokifanya. Na train watu wanao retire. Wengi wananiambia nimefanya kazi ya accounts miaka 25, 30. Ukiretire unataka kufanya? Niambia ni mauti. Nimekuwa natamani sana kufuga kuanzia nikiwa mtoto. Natamani kufuga. Alafu miaka 30 umefanya nini? Accounts. Kwa hiyo sasa ukiretire nataka nifungue ranch ya ng'ombe. Sasa imagine amefanya miaka 35 out of purpose. Anakuja kufanya miaka 3 kwenye purpose. Na ndio maana research zinasema watu wengi wanao retire wanakufa mapema, kwa sababu anaenda kwa kasi kwenye purpose ambayo hajaifanya muda mrefu, anaanza kupata worry ya anachokifanya na muda alionao, anakufa. Wewe nikupe utafiti utakao kushock. Unajua average age ya retiree wa Tanzania? Average age ya retiree wa Tanzania ni miaka 3 mpaka 5 kuishi baada ya kuretire. Average age ya retiree wa Uganda mwaka huu mmoja. Unanielewa? Unanielewa? Purpose ni kufanya kitu ambacho unakipenda. Watu wengi wanauliza tutajuaje hichi nakipenda? Kuna kitu tunakiita when purpose meets the pain. Yaani unafanya kitu ambacho hujali muda, unajisikia raha ukifanya. Alafu issue ya kulipwa, issue ya hela, haiwi kitu cha kwanza, unafurahia kukifanya. Alafu usipopata fursa ya kukifanya unaumia. Kuna watu anafanya kazi kwenye aviation, ana kibustani chake nyumbani, anakiwaza akiwa kazini. Anakiwaza kibustani chake, anawaza kuku wake. Huyu mtu purpose yake ni ufugaji, sio aviation. Kule ni kimbelembele tu. Mazingira yamempeleka. Kuna walimu leo wako shuleni wanatuharibia watoto. Purpose yao haikuwa kwenye shule. Alienda kule kusoma loan board apate mkopo 100%. Leo yuko shuleni anatembea na fimbo tatu huku tatu. Kuna walimu wako mashuleni wameitwa ni call yao, wanakumbusha kabisa. Na amefunga mtoto wako, nije nimfundishe nyumbani. Kunilipa usiofu ukipata. Yaani ndani yao wana kiu. Wewe ukifika Jumapili jioni unawaza, Mungu wangu kesho niokolee hichi kikombe Mungu. Purpose. Na ya mwisho, personal growth. Hauwezi kuwa na mental health bora kama huna uhakika na personal growth yako. Ngoja nikuulize swali hili. Unavyopanda kwenye career, unafurahishwa nayo? Uko satisfied na unavyokuwa? Promotion zako zinakufurahisha? Hapo ulipo ndipo ambapo ulitamani kuwa. Hiyo nafasi unayopata ndio uliotamani kuwepo. Okay, kwani nirahisishe swali. Mshahara unaoupata sasa hivi ndio ambao uliwahi kuutamani kupata. Ndani yako una kiu ya kuongeza. Na je, hiyo kiu ya kuongeza kupata huo mshahara unaotaka, unaona speed inaendaje? Ni kama huendi au unaenda? Personal growth ina shida. Na huwezi kuwa na mental health stable wakati wa personal growth is. Ndio maana unakuta maneno mnagombana tu. Promotion, unipatishi, upendeleo, yani personal growth iko doubted. Kukua kwako kikeria.
Okay, ngoja nimalizie kwa kukuonyesha vitu hivi alafu tutafanya maswali machache. Naomba uniruhusu nikupe vitu vichache sasa vitakavyokusaidia kuboost wellness yako. Na niruhusu? Na niruhusu? Then tutamaliza. Nitakupa vitu vitano tu vidogo. Cha kwanza, care for your temple. Can we say that together? Care for your temple. Temple ni nini? Your body. Take care of your temple. Wamama mnaonisikiliza, naomba niwasaidie, jalini miili yenu. Jalini miili yenu. Mwili wako unaojali katika maeneo mangapi? Matatu. Moja, kula vizuri, sio sana, vizuri. Kula vizuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza kujali mwili wako. Ya pili, mazoezi. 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 Mafilosofa wa Kilatini wanasema mens sana in corpore sano. Maana yake nini? A healthy mind, a sound mind dwells in the healthy body. Akili iliyotulia inakaa kwenye mwili uliotulia. Mens sana in corpore sano. Fanya mazoezi mwana mama. Sio lazima uwe na 100,000 au 1.5 ya gym. Tembea. Tembea kidogo. Najua wewe una afford raba yako nzuri, na wale mnaotembea angalieni viatu vyenu. Kuna wengine nimekutana clients wangu wanapata shida spine kwa sababu wanatembea na raba za ajabu. Utajikuta unazeeka kabla ya umri wako. Tembea, hakikisha raba unayonunua ya kutembelea haiko flat. Inatoka juu inashuka hivi chini. Kuna raba za kutembelea. Kama you cannot afford Skechers, nenda kwenye mtumba. Cheaper. Nimekutana na watu wanapata changamoto za pingili kwa sababu wanafanya mazoezi na gadget ambazo na viatu ambao sio, iko flat kabisa hivi. Leo nimekutana mtu wakati anakimbia sio anakimbia na yebo yebo. Tamani, jenga hiyo discipline. Tunaelewana? Jenga hiyo discipline. Iwe kwako. Leo mtoto wangu alikuwa anaondoka saa 10:30, basi ilikuwa inaondoka, wanarudi shuleni. So tukaondoka nyumbani saa 9:30. Kwa hiyo nikaondoka nimevaa raba nani yangu ya simu hapa, JBL zangu za masikioni. Kwa nini? Nilikuwa najua leo nakuja huku mapema. Sasa nikaenda kule, alafu tulivyomaliza ameondoka, gari akabaki nayo Miriam, nikamwambia nakuja mbio. Mpaka nimefika nyumbani 9 kilometers, I'm healthy. Nimepita Sinza saa 10:45. Why? Because my vision inanilazimu kuwa healthy. Kuna mtu ananielewa? Sasa wewe huna mazoezi yoyote yoyote, mpaka baba anakuja kama hutaki nenda, ondoka. Huna zoezi, kila kiungo kinakataa, nyonga zinavuta, kila ukifanya kiungo tu kinavuta, kinakataa. Huwezi, yani unachoweza ni kuchukua mkono hapa kuweka pale. Hiyo sio mazoezi. Nenda kwenye my Instagram, kuna yale mazoezi ambayo kama watu wako busy sana wanafanya ukiwa chumbani. Mimi nikiwa busy sana na mati yangu, mat, unajua mati ile, na mat naichukua naweka pembeni ya kitanda, nafanya mazoezi yangu ya you can do anywhere. There's no excuse ya kutofanya mazoezi. Nilienda miezi miwili iliyopita Kibondo, kuna giza barabara zote, kaambia jamani, nionyeshe njia niliyojia ni kwenda Dar es Salaam ni hii hapa. 10:30 nikaamka, giza, nikaanza kukimbia. Why? Hakuna gym. Kwa nini? Discipline. Ngoja nikwambie ukweli, kama vision yako ni ndogo, hutojali mwili wako. Lakini kama vision yako ni kubwa, utajali mwili wako. Kwa nini? Your vision needs you to be there physically. Kuna mtu ananielewa? Ila kama vision yako ni mbovu, hutojijali. Utaongezeka, utaongezeka na uzuri unajitia moyo. Siku hizi nikivaa napendeza zaidi, zamani nilikuwa sipendezi. Kumbe unajitia we moyo tu. Lakini wenzako wanashindwa kukwambia kwamba siku hizi hazikupendezi. Unasema sisi kwetu wote tuko hivi. Bibi yangu tu hujamuona. Acha hizo.
Hapo kila anajitetea, mimi najikubali hivi. Kubali ni vizuri, lakini make sure uko hello. Yaani ninaongea yote kwa sababu najua mtu nikaribisha tena. Maria ameenda wapi? Ameondoka. Kwa hiyo nimesema ya kwanza kula vizuri, ya pili, ya tatu kwenye taking care of your temple is sleeping. Sleeping. Wapendwa, naomba niwaambie, ukipata neema ya kulala, lala. Kuna mtu ananielewa? Na ukihakikisha unaenda kulala, don't be on the bed, be in the bed. Acha kuwa on the bed, kuwa in the bed. Ukiwa in the bed unakuwa subconscious, unakuwa unconscious au subconscious. Ukiwa on the bed unakuwa conscious. Achana nayo, imeondoka. Umeme ulitrip. Tofauti ya kuwa on the bed na in the bed ni nini? Ukiwa on the bed unakuwa conscious, yani umelala, unakoroma, alafu unajua kila kitu kinachoendelea. Utasikia kuna mtu kapita hapa alikuwa anatembea pacha pacha, amegusa dirisha. Kama umelala uko on the bed. Aliyeko in the bed haelewi chochote. Utajijuaje uko in the bed, uko on the bed? Mpenzi wako au mume wako anaamka amewasha taa. Usisahau kuzima taa. Alafu umelala saa 9 unaona taa imewaka, umeionaje? Una shida. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ya pili, baada ya take care of your body, ya pili, hakikisha unajenga positivity. Positivity ni nini? Hali ya kuwa na mtazamo chanya kwenye kila kitu unachokifanya. Hakikisha una mtazamo. Naomba niwaambie, mimi nimejifunza baada ya kusoma mavitabu mengi. Zamani nilikuwa negative. Sasa hivi hata uniletee taarifa mbaya, ninaigeuza mbele ya macho yako iwe utakisi. Huyu jamaa unafanya naye kazi, lakini ungemjua vizuri usingefanya kazi. Naambia inawezekana na madhaifu yake, lakini huyu jamaa aliwahi kunisaidia. Hicho kinanifanya nimheshimu. Ah, kumbe. Yaani naigeuza hapo hapo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maandiko yananiambia vinywa vyetu vimepewa nguvu ya kuumba. Kwa kinywa unalaani, kwa kinywa unabariki. Kwa nikiaccept unachokisema, nikakiingiza nafsini kwangu kwamba mambo ni magumu, vyuma vimekaza, maisha ni magumu, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mimi sitaki hicho. Naomba niwaambie kina mama mlioko hapa, hata kama una mtoto kilaza mgumu, haelewi, umeitwa shuleni mara kadhaa, ukiwa unamwangalia mwambie positive, you will be a great lady. Utafanikiwa, utafaulu. Unawaambia mashosi wako kuhusu mabaya ya ndoa yako, alafu anakuambia utatoboa mwaka huu, mwambie nitatoboa. Hadi bosi mtu hapa utaenda vizuri. Naomba niwaambie, ukipata kitabu kinachoitwa The Power of Subconscious Mind, kitafuta usome, kitakomboa maisha yako. Nilipojifunza vitu vilivyo kwenye kitabu, my life changed. Sijawahi kwenda kwenye appointment na mtu nikamkosa miaka kadhaa sasa hivi. Why? Because naweka ratiba yangu kwenye subconscious mind kabla naanza kufanyia mchakato huko ndani. Everything works as want. Sasa ukiwa una imani, ukisha iplan ile, ndio namwambia na Mungu nifaje, nisaidie. Let me tell you, tuna nguvu hujawahi kuona. You need positivity. Kuna watu wawili duniani, kuna mmoja anaitwa optimist na mwingine anaitwa pessimist. Mnawajua eh? Pessimist ni watu ambao ni negative. Kila unachomwambia anafanya negative. Positive au optimist ni watu ambao unamwambia hata negative anaifanya. Kuna watu wanakuja kwa ofisini kwangu, anakwambia Mauki, na milioni 162 nitapewa nesi nikisastaafu, kwa hiyo sasa nisaidie kujua biashara. Unampa biashara ya kwanza wazi. Nimeambiwa hiyo ni hasara sana. Unampa ya pili, nimeambiwa uchumi ukishuka hiyo nitayumba sana. Unampa boda boda, riski. Unampa ya tatu, nimekupa 15 umekata, ufe sasa. Basi haiwezekani every proposal kwako ni. Na tafiti zinaonyesha watu wengi walio Pessimist wanasumbuliwa na magonjwa. Nenda vijijini, angalia wale wazee walio mapessimist, angalia wanapozeeka wanaendaje. Kama bibi yako au babu yako yuko hivi, chunguza maisha yake. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa hujui, kati ya vitu vitatu vinavyorespond haraka ukiwa na stress na negative emotion ndani yako, cha kwanza ni tumbo, nimeshakwambia large intestine, cha pili ni ngozi, cha tatu ni mifupa. Kwa nini wanapinda hivi? Kwa sababu mifupa inakosa energy kutokana na negative emotion walionayo. Cha tatu, nimekwambia take care of your body, positivity. Cha tatu, spirituality. Tengeneza mahusiano mazuri yako ya kiimani. Chochote ambacho unakiamini kama supernatural, kiamini vizuri. Kiamini vizuri. Kama unaamini mapango ndio yanakupa amani na ndio Mungu wako, ikiwezekana fanya mpango kwa wiki uyatembelee hata mara mbili. Wateja wangu wanakuja nawaambia, bana, tatizo lako kuanzia hapa mpaka hapa ni purely psychological, nitakusaidia. Kuanzia hapa mpaka hapa ni purely spiritual. Unahitaji vitu viwili: dua, maombi au mganga. Chagua kimoja, nitakusaidia. Namba ya mganga nayo, ya shehe nitakuconnect, ya maombi nitakufanyia mimi mwenyewe. Kuna mmoja miezi minne mara moja alikuja akaniambia yeye amechagua hii ya mganga. Kwa hiyo yuko Tanga sasa hivi. Nimempa, kaniomba nimuongezee miezi mingine miwili. Mbona tatizo liko vile vile yake, naambia ongeza miwili. So lazima uwe na connection na supernatural. Kile unachokiamini kwamba kinafanya kazi, hicho connect. Ya nne na ya mwisho, hakikisha unafanya kitu kinachoitwa self care. Naelewa self care? Self care ni nini? Kujipenda. Ile ya kwanza nilikwambia kujijali. Self care ni kubwa. Unajipenda, unajijali, unajikubali, unajithamini. Hiyo ndio self care. Maandiko yanasema I am fearfully and wonderfully made. Hivi siku ngapi umewahi kukaa wewe mwenyewe ukaenda kwenye kioo ukajiangalia ukasema, hey, Mungu wakati anaumba hapa alitulia kidogo. Sasa wengine hamfanyi hivyo, wakisifiwa nywele, yaani mimi ningekuwa na nywele. Yaani wewe kila kitu unawasifia wengine, wewe ulinyimwa. Uangalie ambacho wewe umepewa, wengine wamenyimwa. Hivi unafahamu kuna vitu ambavyo wewe unacho wengine wewe huoni hivyo, unaangalia tu ambavyo tusikia he. Yaani tungekuwa nao sisi. Au unakalia nini? Halo. Wangapi wamenielewa? Nitajibu maswali mawili kwa ajili ya muda.